Tumewaita kwa sababu ya tatizo la uwepo wa homa ya monkeypox. Kwa Kiswahili unaweza ukasema ni homa ya nyani kwenye maeneo mbalimbali duniani, kwani mnamo tarehe 16 Mei 2022 Shirika la Afya Duniani lilitoa taarifa ya kuwepo kwa mlipuko wa ugonjwa wa monkeypox nchini Uingereza. Mpaka kufikia tarehe 20 Mei 2022, watu 38 walikuwa wamekwisha thibitika kuwa na ugonjwa huo kutoka nchi mbalimbali duniani ikiwemo Uingereza. Uingereza ikiwa na wagonjwa 9, Ubelgiji ukiwa na wagonjwa 2, Ufaransa 1, Italia 1, Ureno 14, Hispania 7 na Uswisi 1, Kanada 2 na Marekani 1. Kati ya wagonjwa hao 38, wawili walikuwa wamelazwa na hakukuwa na kifo. Maana yake ni kwamba wagonjwa wengine wote wameugua lakini wamekuwa hawajalazwa. Kwa hiyo waliolazwa ni wawili, lakini hakuna kifo ambacho kimetokea. Monkeypox ni ugonjwa unaotokea mara nyingi kwenye nchi za Afrika ya Kati na Afrika ya Magharibi kwenye misitu ya mvua za kitropikali ambapo wanyama jamii ya nyani, panya na kindi wenye virusi hivyo ndipo wanakoishi. Mtu anaambukizwa baada ya kugusa mnyama mwenye maambukizi. Monkeypox ni ugonjwa unaoweza kuambukizwa kutoka kwa wanyama wenye maambukizi kwenda kwa binadamu na kutoka kwa binadamu kwenda kwa binadamu. Endapo mtu asiye na maambukizi atagusana na mtu mwenye maambukizi kipindi anapokuwa na dalili. Virusi vinaweza kuingia mwilini kupitia ngozi iliyo na jeraha au mchubuko, kwa njia ya upumuaji hewa au kupitia macho, pua au mdomo. Unaweza pia kuenezwa kwa kugusa vitu kama vile matandiko, nguo alizozitumia mgonjwa. Wananchi wanashauriwa kutogusa, kula nyama mnyama anayeumwa au mzoga au kugusa vitu vinavyotumika na mnyama mgonjwa au mzoga. Najua kwamba kuna watu wengine ambao kuna maeneo mengi kwenye nchi yetu ambayo nyani, wanyama mbalimbali wanachanganyana na binadamu. Kwa hiyo tunashauriwa vizuri sana. Nyama inashauriwa ipikwe, iive vyema. Kama itatokea tunakula nyama za wanyama wote wale, tuhakikishe tumepika na inaiva vyema. Wizara inaendelea kufuatilia mwenendo wa magonjwa, kuchukua hatua stahiki za kudhibiti kama vile kuimarisha uchunguzi wa wasafiri wanaoingia nchini kupitia mipaka yetu ikijumuisha viwanja vya ndege, bandari na nchi kavu. B, kuendelea kuimarisha ufuatiliaji wa taarifa za magonjwa kutoka katika ngazi ya jamii na vituo vya kutolea huduma za afya kote nchini. C, kuendelea kutoa elimu ya umma kujikinga na magonjwa. Sasa hapa tunachozungumzia sio swala tu peke yake la monkeypox, lakini ni kujikinga na magonjwa mengine yote. Wizara inatoa wito kwa watu wote wenye dalili za vipele vyenye majimaji au usaha au homa mwilini, kuchoka, kichwa kuuma, kwenda kwenye vituo vya afya vya kutolea huduma za afya ili wafanyiwe uchunguzi na wapate huduma sahihi. Aidha, wizara inaendelea kutoa rai kwa wananchi kutotumia dawa bila kuandikiwa na wataalamu wa afya. Maanake ni nini? Kama itatokea umeonekana na dalili yoyote ambayo inakupa wasiwasi wowote kwamba kuna vipele na vitu vingine ambavyo vinakupa wasiwasi, basi usiamue kujitibia mwenyewe nyumbani, kimbia. Lakini hili la ujumla, sio kwa ajili tu ya monkeypox. Kumekuwa na tabia ya watu kutumia dawa nyumbani, nayo hiyo inasababisha usugu wa magonjwa mbalimbali na watu kutumia gharama kubwa kwenye tiba, kwa sababu unapokosea kutumia dawa fulani, basi ukakosea, manake dawa kubwa zaidi ndio itaweza kukutibu. Matokeo yake unakuta tunakufa kwa magonjwa yanayotibika kwa sababu sisi wenyewe tumetengeneza usugu kwa kutumia dawa holela. Pia wizara inashauri kuendelea kujitokeza kupata chanjo ya uviko katika vituo vya kutolea huduma za afya, na inawakumbusha kukamilisha dozi ili kupata kinga kamili.